Ninawakaribisha wapenzi watazamaji.
Karibu sana kuwatazama mabingwa watetezi dhidi ya vijana wa mapigo na mwendo. Tutaona leo kama watapiga huku wanatembea ama itakuwa ni kinyume chake.
Twende katika tukio la kwanza.
Tumbukizwa ndani huku, nafasi ile kwa kaa uzuri, anakamata goalkeeper.
Twende tukatazame tukio la pili.
Aucho ameweka pembeni kule kwa Boka, Shadrack anaunyanyua ndani kule, gonga kichwa kile, cheza na gonga Mohamed anarejea uwanjani. Wanaondosha Mashujaa, mpira ule ni kona.
Twende tukatazame tukio la tatu.
Mpira umefika ule kwa Pacome. Pacome Peodoh anachezewa mtu ndani ya box ile, Pacome, nafasi ile kwa Pacome, anapaisha mpira juu ule.
Twende tukatazame tukio la nne.
Tumbukiza kubwa sana imefika, Aziz Ki, offside.
Twende tukatazame tukio la tano.
Nafasi ile kwa Abuya.
Wanafungwa goli la kwanza dakika 31.
Hao ndio wananchi
Namna hiyo Yanga.
wakiuteka uwanja wa Lake Tanganyika bila bunduki.
Namna hiyo na goli anafunga.
Duke Abuya akimalizia pasi nzuri ya Stephane Aziz Ki.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Shuti la moja kwa moja linakwenda kambani la Duke Oga Abuya.
Huyu ndo anaitwa Duke Abuya.
Piga shuti kubwa kwelikweli kama anaua tembo na gobore.
Twende tukatazame tukio la sita.
Dube ndumbukiza chini kule, nafasi nyingine kwa Yanga na ukosa bado.
Twende katika tukio la saba.
Gonga kichwa kile, cheza na pangwa goalkeeper.
Twende tukaangalie tukio la nane.
Wawili yeye kwake sio shida zake. Pacome ndumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha pili.
Dakika ya 47.
Amejitisha mzima mzima Prince Mpumelelo Dube.
Tazama alichokifanya Profesa Pacome.
Nilikwambia kuwachukua wawili sio moja kati ya shida zake. Zizou Ivory Coast.
Sasa nimeamini golikipa wa Mashujaa.
Muntari kama anataka kudaka hivi akakuta mpira umekwisha kupita, angefanya nini?
Hadi sasa.
Mapigo na mwendo inaonekana kama ni kauli mbiu ambayo inatumiwa sasa na Yanga na sio Mashujaa.
Namna hiyo. Twende katika tukio la tisa.
Pacome ameuchopu ndani kule. Jaribu na chuma cha tatu.
Dakika ya 53 anafunga.
Chuma cha tatu. Khalid Aucho, dokta wa mpira.
Namna hiyo.
Assist ya pili ya mchezo kutoka kwa Pacome. Wakati huu imemkuta daktari wa mpira
Twende tukatazame tukio la 10.
Maxi Mpia Nzengeli ameiwahi. Ameitoa ile nafasi kwa Chama.
Anafunga goli dakika ya 73.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Namna hiyo.
Alikuwa na goli lake kule nje, ametulia tu, alikuwa anasubiri tu muda na wakati ufike.
Namna hiyo.
Maxi Mpia Nzengeli akamwambia tumetoka nje wote baba, haya chukua.
Mpira wa Clatous Chota Chama.
Kama mpira unataka kwenda kushoto kwa Muntari, umeenda kulia kwake. Mpira ukienda moja kwa moja nyavuni na kuwapatia wananchi uongozi wa goli lingine, ilikuwa ni goli la nne la mchezo.
Namna hiyo. Twende tukatazame tukio la 11.
Ingizwa na Chama, mwamba wa Lusaka. Sasa yeye ndo anaonesha Mashujaa mapigo na mwendo, tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kufungwa goli 5.
Haya sasa ndiyo mapigo, wanapigwa Mashujaa hapa nyumbani kwao.
Namna hiyo. Goli la 5 anafunga.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ananyanyua mashabiki.
Namna hiyo hadi sasa.
Yanga 5 Mashujaa 0.
Au unaweza kusema Mashujaa amefungwa kono la nyani kwa Kalai, halafu amefungwa sokwe, ila anayeteseka ni Kasongo yeye wa Bunju.
Hey!